Sina chochote, chumba changu kile pale, bado wenzangu wamebahatika, mimi sijabahatika chochote.
Mtoto kwenda kuwasha gesi, kiberiti hamna, akaacha gesi inaendelea kutoa ile oksijeni.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Hapa ni katika kitongoji cha Sokoni Barazani, kijiji cha Naurei, kata ya Kiutu, ni wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Tukio la moto limejitokeza hapa ambapo moto umeteketeza nyumba yenye takriban vyumba 12, lakini katika vyumba hivyo 12 wanaoishi hapo hawajafanikiwa kuokoa kitu chochote. Magodoro, vitanda vimeteketea vyote na hawakufanikiwa kuokoa kitu chochote. Tumezungumza na watu ambao wamepata majanga haya wakisema kwamba kwa sasa unahitajika msaada wa haraka zaidi. Huenda kuna mtu ambaye anatazama, ana godoro, ana kitanda ama ana vitu vya ndani, anaweza akasaidia familia hizi, basi aweze kufanya hivyo, kwa sababu familia zimebaki bila makazi. Inaeleza kwamba mtoto aliwasha gesi akiwa hana kiberiti, lakini alivyoona hana kiberiti akaenda kwa jirani kwa ajili ya kuomba njiti za kiberiti, huku ameacha ile gesi ikiwa wazi. Ndipo ile gesi ikasambaa ndani ya chumba. Alipokuja na kuwasha kiberiti kile, moto ukalipuka, na ndipo uliendelea kwa kasi zaidi, kwa sababu pia umeme ulikuwepo ukashika vyumba vingine, ambapo ni kama ambavyo inaonekana sasa. Tumezungumza na mwenyekiti wa kitongoji hiki, lakini tumezungumza na wananchi wengine wakiangua vilio kutokana na janga hili la moto.
Nyumba yetu wanasema imepata shoti, hatujui shida nini, ndio tumekuta hali ndio iko kama.
Umetoka kazini?
Ndio nilipigiwa simu nikaambiwa nyumba imepata shoti, ndio maana nimekuja hapa.
Kila kitu chako cha ndani kimeungua?
Ndio, sina chochote, yani ndio kama mnavyoona hamna chochote kilichobakia. Ni muda huu nilikuwa kule kazini busy na wateja, nikapata simu nikaambiwa kuna shida huko nyumbani, kuna shoti, hamna kilichobakia, ndio maana nimewahi kufika hapa. Nimerudi nyuma sana, yani ndo naanza upya, yani nimerudi nyuma kabisa, hata sijui naanzia wapi. Na mtoto na simu, namba za simu naweza kuzitaja 0696960368. Kama miaka tunakaribia miaka 3 sasa, maana niko hapa, nilianza hapo kwanza hapo mwanzo kama kuishi na mjomba wangu, nikaanza kujitegemea, nikachukua chumba hapo, nikaanza maisha kuvidunduliza na vyote vimeisha.
Nini na nini kilikuwepo ndani?
Vitu vya ndani tu vya kawaida, vitanda, jiko, ndio.
Pole sana.
Asante.
Unaitwa nani jina?
Cecilia.
Cecilia.
Cecilia Safari.
Nilikuwepo hapo ndani naosha vyombo. Nilipokuwa naosha vyombo nikawa nasikia huku nje harufu ya moshi, yani kwa sababu kama mtu akiwa anawasha jiko la mkaa unasikia ile moshi, una ile harufu ya moshi. Mimi nikawa tunaendelea kumaliza, nikamaliza kuosha vyombo, nikawa namimina chakula cha mtoto ili nimlishe. Nampozea mtoto chakula, moshi alini yani harufu ya godoro inazidi kukolea. Huyu jirani yangu hapa hivi akatoka nje akaniambia hivi, Asia, ni moshi unatoka wapi? Tunaangalia moshi unaanzia kwenye kile chumba pale kule chumbani. Sasa tunavyozidi kuangalia na ndo moshi unavyozidi kupanda juu, bati linazidi kuungua. Ikabidi niingie chumbani nimchukue mtoto wangu nitoke nje. Na huyu akamchukua mtoto wake akatoka nje, na huyu dada naye akachukua mtoto wake, tukakimbia huko nje. Tukaenda huko nje kuomba msaada, watu wakaja. Sasa afu kwetu si maji ni ya shida. Bomba hapa hatoi maji, huko nje na penyewe hapatoi maji. Ikabidi hao mabodaboda watusaidie kuchukua hizo vumbi kuzima moto. Lakini moto hauzimi, unazidi tu kuwa mkubwa. Tunawapigia TANESCO tusaidie kuzima umeme, hawapokei simu. Tunawapigia zima moto na wenyewe hawapokei simu. Ikabidi tuombe bodaboda akimbie kutuombea nani, kutuombea fire waje kutusaidia kuzima moto. Ndo muda muda bodaboda na wenyewe akaja na hiyo fire ndo akatusaidia kuzima gari la kwanza, kaja na hilo gari la pili.
Vitu vimeteketea kiasi gani?
Vitu vyote yani hivi unavyoona nyumba yote imewaka. Vitu vyangu vimepotea, yani Mungu wa huruma. Sina hata nguo ya kumvalisha mtoto wangu, pampasi yake yenyewe imejaa, zimeungulia huko ndani, yani mimi unanichanganya moyo babangu. Sijui hata cha kufanya, mtoto wangu mwenyewe ana njaa.
Kwa hiyo magodoro yameungua, kila kitu.
Kila kitu kimeungua, TV, gesi, kila kitu, yani hamna hata kilichobaki hata kimoja.
Ndo nilivyoondoka na watoto narudi sina chochote. Nilivyoondoka ndo nilivyo, kila kitu kimeungua. Ni sina chochote, chumba changu kile pale, bado wenzangu wamebahatika, mimi sijabahatika chochote. Wanisaidia tu kwa chochote nilichokuwa nacho. 0724492644. Happiness Renatus. Yaani sina chochote, nilivyotoka na mtoto nilivyo hivi sasa hivi sina chochote, na nimehamia tu, sina hata mwezi, nimehamia juzi, hata mwezi sijafikisha.
Kwa majina naitwa Lincoln Barros, ni dereva toyo anayepaki Papta usiku na mchana, nafanya kazi kidogo naenda kulala. Kwa kweli moto huu ulivyoanza umeanza muda ambao yani ni kama tuseme saa kwenye mchana huu tunavyoanza kuzima ile rumu ya kwanza, tumejitahidi sana. Vijana wengi wamekuja, wamejitokeza kubeba mandoo, tumekata paka paipu za idara ya maji, lakini mwisho wa siku haikuwezekana. Na pia kuna watu wengine walikuwa wamesimama kama picha, wanatuangalia sisi wanaume wenzao tunavyofanya kazi, na ni wanaume kutoa ile msaada. Na isitoshe pia kwenye jambo hili lililotokea ni kama sijui nikwambie ni shetani. Kuna mama na mtoto alikuwepo maeneo hapo ndani, akaja akamtupa mtoto kijiweni kwetu, akawa analia, "Ui jamani, moto unawaka kule." Na chanzo cha huo moto inaonekana ni mama akamwambia mwanaye akapashe chakula. Sasa katika mtoto kwenda kuwasha gesi, kiberiti hamna, akaacha gesi inaendelea kutoa ile oxygen, akatoka kwenda kuomba kiberiti kwa jirani, kuja kurudi kuwasha ile gesi ishajaa ndani, ndo mlipuko ukatokea, ule mtoto kukimbia nje hapo hapo, na sisi ndo kuja tukashika mandoo tukaanza hatua ya kwanza, unajua ni kujiongeza, eh? Shika ndoo, shika maji, kata pipe ya idara maji hapa pembeni, kama ulikuwa unaona kuna pipe ya idara maji, hizi mita zao ndio hivyo, ila tunaiomba yenyewe serikali ya Mama Samia kiukweli itusaidie kwa sisi wananchi, inapopigwa tu simu moja ya fire wao wamefika kwa wakati. Ni hicho tu, hakuna mtu yoyote aliyopata madhara. Ndio jambo ambalo pia mimi namshukuru Mungu. Yaani huku tunang'ang'ana kuzima, huku simu inapigwa kwa fire, na sio zaidi ya mtu mmoja amepiga simu, zaidi ya watu hata 10 wamepiga simu, lakini fire ile imekuja kuja wakati tayari vyumba vyote vishapokea moto. Yaani kikubwa ambacho tumefanikiwa kuokoa katika room zote hizi ziko kama room 7, tumefanikiwa kuokoa vitu vya room moja tu. Yaani kukaa mbali kama kule chini na Dosoito, yaani sijui Mungu wangu inakuwaje, kwa maana fire tunaitegemea ni iliyoko hapa chini ya Clock Tower, si ndio eh? Sasa ogopa, tumepiga simu zaidi ya watu 10 wanaendelea kupiga simu na simu kupigia fire kama emergency ya haraka, huku sisi tukiwa tunaendelea kuzima ule moto wa chumba cha kwanza, lakini fire hao wamekuja, nyumba zimeshapokea moto. Kuna msaada kikubwa tunachoshukuru, mwili wa mtu haununuliwi, ila vitu vinanunuliwa. Yaani kikubwa tunachoshukuru sana, maisha ya mtu hayanunuliwi. Yaani nachowatia moyo ni kwamba watu wa focus, watu wanapambana, vitu vinanunuliwa.
Naosha vyombo, ghafla nikasikia harufu ya waya. Nikamwambia tu mwenye nyumba yangu, bwana, kama nasikia harufu ya waya. Akaniambia kitu kinaungua. Akakimbilia kule kwake. Kuna kukimbilia kule kwake, akasema ah, sio huku Maenjo.
Sasa mimi wakati naendelea kuosha vyombo ndo tukasikia sasa uwi. Uwi uwi. Chumba cha kina Tony. Maana nyumba hizo sasa kule chumba cha kwanza kilivyoanza.
Nyumba za kupanga.
Ndio moto kaanza kule. Bado tukasikia uwi. Kuzunguka hivi nikamwambia mwenye nyumba yangu, Manasi, Manasi toka. Mbona ni uwi na moto tu mkubwa uje kuwa mkubwa? Kwa hiyo nahisi ndio hivyo. Ndio chanzo cha moto kilivyoanzia kwenye chumba cha kwanza, ikasambaza sasa kwenye nyumba nyingine. Lakini pia tukashukuru Mungu maana zimamoto pia ikawa imekuja kwa hizi nyumba za huku pia zikawa zimepona. Ndio, bila kuzima ilikuwa inashika nyumba za huku sasa kwetu huku. Ya, ndio tukakimbia kutoa vitu nje ili angalau visije vikaungua vyote. Kwa kuongelea moto ulikuwa ni mkubwa, ni kweli moto ulikuwa ni mkubwa. Kweli ulikuwa ni mkubwa. Hapana, sio kwamba alifika kwa wakati, maana nasikia alipigiwa kwanza kile chumba cha kwanza kinaanza kuwa moto. Chumba cha pili kile kiliposhika moto wakati sasa wanaitwa, lakini hawakufika kwa wakati. Ila chumba kilivuja sasa moto kama mkubwa zaidi, hiki chumba cha kwanza, hiki cha mwisho sasa hichi hapa. Ndio tukaona ndio amefika. Aisee, kwa kweli Mwenyezi Mungu tu awatie nguvu, awape ujasiri wainuke tena. Maana ndio ni janga kubwa.
Kwa majina naitwa Amina Salim. Moto imeungua. Mimi nilisikia, nilikuwa ndani. Ndio nikaanza kusikia watu wanapiga makelele, wanalia, tukakimbia, tukaanza kuwasaidia hapo majirani, au ni majirani zangu kutoa vitu nje. Lakini nyumba zimeungua sana. Kwa kule kwenye zile nyumba ambazo zimeungua, sijui kama kuna vitu vimeokolewa. Lakini kwa hizi nyumba hapa tumeokoa hizi vitu unavyoona hapa nje. Tumetoa hivi magodoro vitu, lakini kwa wale wengine sijui vitu vilivyookolewa kwa kweli. Sijasikia kama kuna mtu labda ameungua, sijui amekufa, sijasikia bado, maana sijazunguka kule. Tulikuwa tunasaidiana kutoa vitu. Kwanza nashukuru wananchi, maana moto ulipoanza kule walikuwa wanajitahidi kumwaga maji wengine, watu walikuwa kweli wanajitahidi kumwaga mpaka maji zimeisha. Lakini ushauri wangu kwa watu wasaidiane tu moto unapoanza kuungua, wasaidiane tu kuokoa vitu vya watu, na fire inapopigiwa simu wafike kwa wakati.
Naitwa Happy Mesuli, ni mzaliwa hapa hapa na ndo mmiliki wa hizi nyumba hapa. Tulianza kuona moto ukiwaka huku kwenye nyumba hizi za hapo nyuma, hapo mbele. Wananchi tukawa tunajaribu kuokoa moto, tumemwaga maji, tumwaga udongo, tumeokoa, moto ukazidi kuwa mkubwa mpaka hatimaye ikaja kwa huku nyuma. Ambapo huku nyuma hizi ndo room, ndo nyumba zangu mimi hizo hapo. Kwa hiyo ikaanza kule kile chumba cha kule mwisho. Ndo baada ilivyoanza kule chumba cha kule mwisho, fire wakawa muda huo wameshafika. Ndo wakaanza kuzima kuzima, kwa hiyo kwa huku hakujapata madhara sana. Ndio. Kwa unavyoona huku, kwa sababu nyumba hii ilianza kushika moto, ndo tukaanza kutoa vitu huku kwingine kwenye hii nyumba kubwa. Kwa sababu moto ulikuwa mkubwa sana. Ndio. Hapana, kuna mtu aliyepata madhara, ila tuna wasiwasi tu labda kama baadaye kutakuwa kuna mtu kwa huku, kwa sababu kwa kule sidhani kama kuna vitu vimeokolewa, ila kwa huku vitu vilivyookolewa tunaomba Mungu tu tukute vitu viko salama, ila kwa mtu aliyezurika mpaka sasa hivi hakuna mtu aliyezurika. Ina rumu kama 10 nadhani, vitu vimeungua vingi sana, yani vingi sana sana, na ndo moto ukawa unaanza tena kupokea kile chumba cha mwisho. Kama sio fire imefika, na ndo moto ulikuwa umeshaanza kupokea na hizi nyumba za huku, na ndo maana vitu vimetolewa huku kwenye nyumba kubwa. Na hapa pole tu, kikubwa ni uzima, vitu vinatafutwa. Kikubwa hakuna mtoto yote aliyeungua, hamna mtu aliyepata madhara yoyote. Tunamshukuru Mungu. Chanzo cha moto bado hatujajua shida ni nini, japo wanahisi cho chumba cha kwanza kilichoanza kuungua moto, wanahisi mwenye anasimamia hizi nyumba alikuwa anasema kwamba kuna gesi iliachwa wazi. Kwa hiyo sasa hatujapata uhakika ni gesi au ni shoti au ni nini.
Cha moto huo nilisikia ni gesi iliyokuwa inawashwa chumba cha jirani huko. Kwa hiyo kwa hapo siwezi elewa zaidi. Kwenye chumba cha binti yangu kwa kweli vitu vyote viliokolewa, ila kilichoibiwa ni gesi tu, ndio chumba hicho hapo. Wengine walitumia fursa. Mimi nilipigiwa simu nikija hapa tayari mambo yote yameshatendeka na moto umeshazimwa.
Kwa nini watu
Huwa ndio wengine wanapatia fursa ya kupata vitu wakati huo, kujitafutia hela. Wengine wanaiba, ndio kazi wengine wanaofanya hiyo. Hakuna madhara yoyote ile ya binadamu yaliyotokea.
Naitwa Richard Andrea Keche, mwenyekiti wa hapa eneo la wanaita mtaa wa Soko Barazani na Urei. Tukapiga simu tukakimbia, tukakuta moto umeshaenda kila mahali, imeshatabaka kila mahali, lakini sasa mpaka sasa hivi hapa hajapata uhakika kama tunafanya uchunguzi kama moto ulianzia wapi. Tupate uhakika vizuri, sijui tutangaze kitu ambacho hatujapata uhakika nacho. Maisha yote hakuna hata mmoja, kila wapangaji wote hakuna kitu, imeungua kila kitu, hawana kitu hata mpaka leo. Sio kusema kulala leo, tunafikiria kwamba watalala wapi leo.
Ndio hivyo, tuko kwenye kamati hiyo, tutakaa alafu tutafikiria leo, yani mahali pa kulala kwanza leo, alafu kesho tutafikiria vile vile kwa tutafuta msaada gani kutoka serikalini, kwa sababu hao jamaa wamesirika, vitu vyote vimeisha kama unavyoona hapa. Basi nashukuru binadamu hakuna.